Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Yule Chiko na meneja wakafukuzwa. Chiko akarudishwa baadaye. Meneja baada ya kuona huyu atatudai hela nyingi, huyu mjanja huyu. Huyu mjanja tumemfukuza, wakamrudisha. Wanne hao. George, director wa marketing. Mtu anayejua kazi yake. Alikuwa akileta makampuni ya biashara pale Simba hawataki. Ya dhamini Simba hawataki. Wakamsingizia eti kamtukana mwenyekiti. Kafukuzwa. Watano. Barbara huyo, mtu wangapi? Watano. Kuna mzee anaitwa Mzee Matari. Toka mimi nakuwa yuko Simba. Kama mlikuwa mnaanza zamani pale Msimbazi, yule Mzee Matari anavaa suti hivi. Hakosi kuvaa suti. Nyanyu, yule mzee ana miaka zaidi ya 30 Simba. Hayupo. Sheikh, sawa, mimi nitaongezea katika Simba TV na Yanga TV, nitawapa bilioni 2.4 kwa mwaka, lakini kutakuwa na nyongeza. Kwa mkataba Yanga walisaini wa bei gani? Bilioni karibu ngapi? 34 wa miaka 10. Imagine ndugu zangu. Hey, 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 hey. Unajua kilichotokea? Si sio kubaliana tuongezea akapewa mkataba nini fresh. Kwenda kule bwana mkubwa akakataa. Azam watakuwa wakubwa sana. Wanatunyonya. Kwa nini watupe sawa sisi na Yanga? Mimi juzi kwenye mkutano wangu wa juzi na wa mwisho na Barbara namuuliza Mohamed, wewe kama ungejua Simba ni kubwa kuliko Yanga, kwa nini Barbara ndio awaite viongozi wa Yanga wakae wajadili kwenda Azam? Kama mnajua nyinyi wakubwa kuliko Yanga, kwa nini hamkuwachukua Ihefu? Nyinyi mko kwa sasa hivi. Ala, nikamuuliza tena, mwezi wa kwanza mwaka huu tumesign deal sisi milioni 385. Kwa hiyo kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita kutoka kuongezewa bilioni 2.4 mnaona ndogo? Yaani miezi sita wanaume wanaweka kutoka milioni 385 mpaka 2.4 billion. Wewe unaenda kusema ndogo? Ni kama Mohamed. Nani anatoa hela ndogo hapo? Wewe unatutangazia. Nikamuuliza matangazo yako. Maana juzi nimesikia anasema Simba hapati faida yoyote kama unapata Azam. Lakini jezi zetu simeziona jamani. Kwani faida ya mfanyabiashara nini? Au mmeona matangazo? Ndio waandishi wetu siku hizi bana. Kwa hiyo mtakuuliza ile swali. Nimekusikia dada yangu ile swali lingine. Sasa mimi sipati faida yoyote, siwekezi, sijaweka hela mimi.
Boss TV, uhakika zaidi.